Zimeanza rasmi katika kaunti ya Samburu. Sherehe hizo za siku tatu ambazo huandaliwa kwa awamu ya kupokezana baina ya kaunti za Samburu, Kajiado na Narok zinatarajiwa kukamilika siku ya Jumamosi. Mwandishi wetu Boniface Barasa anatuarifu zaidi kutoka kaunti namba 25.
Ni mamia ya wananchi waliofika kuhudhuria sherehe za Maa, sherehe za kuenzi na kulinda mila na tamaduni ya jamii ya Maa. Sherehe hizi zikiwajumuisha wafugaji kutoka kaunti ya Samburu, Kajiado na Narok.
Tuko hapa leo kwa siku tatu kusherehekea utamaduni ya jamii ya Maa. Tunaona hii jamii hii utamaduni ni kitu muhimu sana kwa sababu saizi tunaona kuwa teknolojia inawapoteza watu wetu, inawapoteza hata vijana wetu.
Wafugaji wanaposhabikia kuenzi na kulinda tamaduni yao ya jamii ya Maa, mamlaka ya ustawishaji wa maendeleo katika bonde la Kerio imetoa changamoto kwa wafugaji kuhakikisha kuwa wanapiga jeki tamaduni hiyo na maendeleo katika maeneo ya wafugaji yaliyosalia nyuma kimaendeleo.
Kama KVDA tunaendeleza maendeleo katika eneo hili. Hakuna mila isiyokuwa na maendeleo. So culture and development transformation, they must go hand in hand. And to that end, we are doing programs worth almost over 300 million in Samburu alone. Of course, we are in other parts, about 6 other counties in northern Kenya, and we are serving about 3.2 million Kenyans. So what we emphasize is that as we adopt, as we sustain the traditions, then we also must take children to school.
Sherehe hizi za jamii ya Maa zimeshuhudia kunoga kwa biashara mbalimbali ikiwemo uuzaji ushanga, wafugaji wakishabikia hatua hiyo.
Katika Women Enterprise Fund, na tumekuja kwenye Maa Festival kuona kazi ambayo tuna support wanawake, na tumewezesha kikundi cha walezi, tumewapatia fedha na wakaweza kuendeleza biashara yao.
Unaona venye ninafaa hivi kwa utamaduni wetu. Tuko hapa kuonesha bidhaa zetu ambayo tunauza kama kikundi, kwa sababu tumewezeshwa na Women Enterprise Fund kupitia mambo ya maloans ili tuweze kusaidika na kufanya biashara zetu.
Mimi ni mmoja wa wale vijana ambao tumekuja hapa kuja kushowcase vitu ambayo tumefunzwa na Nawiri mishipi, na tumefunzwa vitu kama mishipi, shanga, kushona shanga, na pia kuna wale wanyazi, pia kuna huduma mashinani, na pia hii sherehe imetusaidia sana tuweze kuuza bidhaa zetu.
Hapo kesho Rais William Ruto anatarajiwa kuwa mgeni wa heshima katika sherehe hizi za jamii ya Maa ambazo huandaliwa kila mwaka kwa awamu ya kupokezana baina ya kaunti ya Kajiado, Narok na mwenyeji wake Samburu. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Archers Post, Samburu Mashariki.
Kutoka kaunti namba 25 tuende kaunti namba 40 ambapo